Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali tunazoendelea kukujuza kuhusu vita vinavyoendelea kushika kasi baina ya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo kwa sasa mataifa mbalimbali yameendelea kupigia upato mazungumzo yaweze kufanyika ili vita hivi vifikie mwisho kabisa. Na nikwambie, Umoja wa Ulaya unapiga marufuku kuzungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika nafasi yoyote rasmi. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa mambo ya nje na sera ya usalama Joseph Borrell amesema kwenye taarifa. Kulingana na yeye, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban hana haki ya kuwakilisha AU katika ziara inayowezekana huko Moscow, ingawa Budapest kwa sasa inashikilia urais wa baraza la AU. Anasema Waziri Mkuu Orban hajapokea agizo lolote kutoka baraza la AU kuzuru Moscow. Borrell alisema. Alisisitiza kuwa msimamo wa AU kuhusu operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine haujumuishi mawasiliano rasmi kati ya AU na Rais Putin. Ziara ya Waziri Mkuu Viktor Orban huko Moscow inafanyika haswa katika mfumo wa uhusiano wa nchi mbili kati ya Hungaria na Urusi, mwanadiplomasia mkuu wa AU alisema. Borrell alisisitiza kwamba ukweli kwamba Hungaria kwa sasa inashikilia urais wa zamu wa baraza la AU haitoi haki ya kuwakilisha umoja huo katika jukwaa la kimataifa, jukumu ambalo yeye mwenyewe anashiriki na rais wa baraza la Ulaya anayemaliza muda wake Charles Michel. Hasa Borrell atarithiwa na Kaja Kallas mwezi Oktoba, huku nafasi yake ikichukuliwa na Michel na Antonio Costa mwezi Disemba. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban alisema awali kwamba hakuwa akiwakilisha Brussels bali anafanya kwa niaba yake binafsi katika mawasiliano na Moscow na Kiev, walakini hakuthibitisha au kukanusha ripoti kwamba alikuwa akipanga kuzuru Moscow hivi karibuni. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ujerumani ilihamisha mfumo wa tatu wa ulinzi wa anga wa Patriot kwenda Ukraine na tayari umewasili nchini. Balozi wa Ujerumani nchini Ukraine Martin Jager anasema mfumo wa tatu wa ulinzi wa anga wa Patriot kutoka Ujerumani tayari umewasili Ukraine, ameandika kwenye X. Kulingana na Jager, wafanyakazi wa mfumo huo walikuwa wamemaliza mafunzo nchini Ujerumani. Hapo awali Ujerumani ilitoa kwa Ukraine mifumo miwili ya Patriot, wakati Marekani ilitoa mmoja. Hii ina maana kwamba kulingana na takwimu zinazopatikana hadharani, Ukraine imechukua miliki ya mifumo minne ya Patriot. Kila mfumo unajumuisha mifumo ya rada na magari kadhaa ya uzinduzi. Kiev ilisema kuwa angalau mifumo 7 kama hiyo inahitajika kulinda anga ya nchi. Romania na Uholanzi hapo awali zilitangaza mipango ya kuipa Kiev mfumo mmoja wa Patriot kila mmoja, lakini juhudi hizo hazijulikani zimefikia wapi. Nikurudishe tena kwa Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Amesema kwamba aliwasili Moscow kuendelea na ujumbe wake wa amani. Misheni ya amani inaendelea kituo cha pili Moscow, ameandika kwenye jukwaa la kijamii la X. Msemaji wa Orban, Bertalan Havas, alitangaza mapema kwamba waziri mkuu wa Hungaria aliwasili Moscow kujadili njia za kutatua mzozo wa Ukraine na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mapema siku ya Ijumaa, Orban alikiambia kituo cha redio cha Hungaria kwamba angependa kuzishawishi pande zinazohusika Ukraine na Urusi kuanza safari ndefu ambayo inaweza kusababisha usitishaji mapigano na mazungumzo ya amani. Kumbuka Julai 2, 2024, Orban alitembelea mji mkuu wa Ukraine wa Kiev, ambapo alikutana na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky na kupendekeza kwamba Ukraine inapaswa kutangaza kusitisha mapigano mara moja na kujadiliana na Urusi. Vilevile waziri huyo mkuu wa Hungaria Viktor Orban amekataa ukosoaji wa viongozi wa Umoja wa Ulaya kuhusu ziara yake huko Moscow, ambapo alijadili matarajio ya suluhu ya mzozo wa Ukraine na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kulingana na waziri mkuu wa Hungaria, urasimu wa AU haujafanya chochote kukuza hali ya kawaida kati ya pande zinazozozana. Kumbuka rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell walisema kuwa Orban hana mamlaka ya AU kufanya mazungumzo na Urusi. Walisisitiza kuwa urais wa Hungaria wa Baraza la Umoja wa Ulaya hautoi haki ya kuzungumza kwa niaba ya umoja huo mzima. Rais wa Tume ya Uropa Ursula von der Leyen pia alishutumu ziara ya Orban akisema kuwa kutuliza hakutafanya kazi na Putin na umoja na uthabiti pekee ndio unaweza kumzuia. Kupitia ukurasa wa X aliandika, upuuzi huu wa ukiritimba Brussels haujazaa matokeo yoyote katika suala la kutafuta njia ya amani katika vita vya Urusi na Ukraine. Ikiwa tunataka kukomesha vita, tunahitaji mtazamo wa kisiasa badala ya urasimu, aliandika. Vilevile ni kwambie misimamo ya Moscow na Kiev ni tofauti na itachukua juhudi nyingi kufikia amani, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema. Alisema kuwa katika miaka hivi karibuni Hungaria imekuwa moja ya nchi chache za Ulaya ambazo zimekuwa zikidumisha mawasiliano na Urusi na Ukraine. Anasema ndio maana nilitembelea Kiev wiki hii na ndio maana niko Moscow sasa. Naona kwamba nafasi zao ziko mbali sana. Hatua nyingi zinapaswa kuchukuliwa ili kukaribia mwisho wa vita, alisema baada ya mazungumzo na Rais Urusi Vladimir Putin mjini Moscow. Mazungumzo kati ya Putin na Orban yalidumu kwa saa 2.5 na yalihudhuriwa pia na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili na wajumbe wengine wa wajumbe. Ujumbe wa Urusi pia ulijumuisha wasaidizi wa Rais Yuri Ushakov na Vladimir Medinsky ambaye aliongoza ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo na Ukraine ambaye alivunjwa na Magharibi. Lakini mwamba Vladimir Putin yeye anasemaje? Putin anasema wakati wa mkutano na waandishi wa habari baada ya mazungumzo ya Urusi na Hungaria, anasema Urusi inataka kumalizika kwa jumla kwa mzozo wa Ukraine na sio kusitishwa kwa mapigano. Putin alisema kuwa mapendekezo yake awali kuhusu Ukraine yanawezesha kusimamisha uhasama na kuanzisha mazungumzo. Namnukuu, zaidi ya hayo, hii isiwe tu suluhu au usitishaji mapigano kwa muda, wala aina fulani ya pause ambayo serikali ya Kiev inaweza kutumia kurejesha hasara, kujipanga upya na kupata silaha. Urusi inataka kumalizika kwa ujumla na mwisho wa mzozo. Masharti ya hili yameainishwa katika hotuba yangu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Rais wa Urusi aliongeza. Sasa moja kwa moja ni kupitishe kwenye kile ambacho walijadiliana Putin na Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Kumbuka Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya mazungumzo mjini Moscow na Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban, kiongozi wa kwanza wa nchi za Magharibi kuzuru Urusi tangu Aprili 2022. Suala kuu la majadiliano kati ya viongozi hao wawili lilikuwa ni suluhu la Ukraine na kuanzishwa tena kwa mazungumzo mapana. Kulingana na Putin, Urusi inatafuta kukomesha uhasama nchini Ukraine, lakini Kiev na wafadhili wake wanafutilia mbali mapendekezo yote ya amani. Orban alisema kuwa utafutaji wa suluhu la amani unapaswa kuendelea. Sasa kwenye madokezo hayo kuhusu mipango ya amani inayohusiana na Ukraine, Putin alisema Urusi inasalia wazi kujadili suluhisho la kisiasa na kidiplomasia kwa Ukraine, lakini Kiev haitaki kufanya hivyo. Kiev bado haiko tayari kuachana na wazo la kuanzisha vita hadi mwisho wa ushindi. Utawala wa Kiev haujiruhusu kuwa na wazo la kusitisha mapigano kwa sababu katika kesi hii kisingizio cha kupanua sheria za kijeshi kitatoweka na nchi ingelazimika kufanya uchaguzi. Lakini nafasi ya watawala wa Kiukraine ambao wamepoteza rating na uhalali wao kushinda itakuwa karibu na sifuri. Wafadhili wa Magharibi wanaendelea kujaribu kutumia nchi hii na watu wake kama njia ya kugonga dhabihu katika makabiliano na Urusi. Mapendekezo kuhusu Ukraine ambayo yalitangazwa hapo awali yanaruhusu kusitishwa kwa uhasama na kuanza kwa mazungumzo. Zaidi ya hayo, inapaswa kuwa si tu suluhu au usitishaji mapigano kwa muda, si aina fulani ya pause ambayo Kiev inaweza kutumia kujipanga upya. Urusi inapendelea kukomesha kabisa mzozo huo. Lakini pia Putin hakuishia hapo, akazungumzia juu ya mahusiano ya Hungaria na Umoja wa Ulaya. Anasema huku Hungaria ikishikilia urais wa Baraza la Umoja wa Ulaya tangu Julai 1, kulikuwa na kubadilishana mawazo juu ya hali ya mambo katika uhusiano wa Urusi na Umoja wa Ulaya ambao kwa sasa upo katika kiwango cha chini kabisa. Urusi inamshukuru Orban kwa kutembelea Moscow. Tunaichukulia kama jaribio la kurejesha mazungumzo na kuyapa kasi zaidi. Urusi na Hungaria zinaendelea kushirikiana kwa kuzingatia kanuni za pragmatism na faida ya pande zote katika maeneo kadhaa, haswa katika sekta nishati. Kwa mfano, kuanzisha vitengo vipya vya kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Urusi cha Paks huko Hungaria kitawapa watumiaji nishati isiyo ghali na safi. Moscow na Budapest pia kudumisha ushirikiano katika masuala mazima ya madawa na sekta hiyo kwa ujumla. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.